Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji wa Habari Maalum TV. Ni matumaini yangu u mzima wa afya njema na unaendelea vyema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni wakati mwingine tena Mungu ametupa neema katika siku ya leo. Ni siku ya mwisho kwa mwezi huu wa 4. Kesho nadhani ni tarehe 1 tunaingia, itakuwa ni siku ya wafanyakazi. Na mimi ni shukuru kwa neema kuu ambayo Mungu ameachilia kwetu, na kumshukuru pia Mungu kwa wito wake ambao ameniita kwa ajili ya utukufu wake kwenye shamba lake, ili niwe miongoni mwa watendakazi. Ni matumaini yangu hutabaki kama ulivyo mchana wa leo. Haleluya. Kwa majina naitwa Mchungaji Wilson Chiusa. Natumika hapa Dar es Salaam na Mungu amekuwa mwema sana. Basi acha nichukue nafasi kuingia sasa katika fundisho la Biblia. Naamini utabarikiwa na hatimaye baada ya neno utakwenda kuomba na watu ambao eza una changamoto. Yuko Mungu anayejibu maombi. Yuko Mungu aliyekuumba, huna sababu ya kukata tamaa. Baada ya neno hili nitaomba na wewe na Mungu atakutendea mema. Maana yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Basi acha niombe. Kabla ya kuomba niseme kichwa cha somo leo ambalo tutakwenda kujifunza ni nguvu ya kung'aa. Nguvu ya kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe. Baba, nakushukuru kwa neno lako na nabariki mtazamaji anayenitazama. Ninaomba mkono wako wa kuume, mkono wa haki ukamguse mama huyu na baba huyu, kijana na binti huyu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba ukafungue ufahamu wake akaweze kuelewa kile ambacho umekusudia. Ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu, nguvu ya kung'aa. Naposema nguvu ya kung'aa, nina maana kwamba katika kung'aa kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kujifunza kupitia mstari kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 5. Biblia inasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na somo letu ni nguvu ya kung'aa. Asema nayo nuru yang'aa gizani, hata giza halikuiweza. Kwa kawaida, na ndivyo ilivyo, palipo na nuru giza haliwezi likakaa. Giza huwa linakimbia nuru. Na maandiko anasema kuhusu Mungu wetu, kuhusu Bwana wetu Yesu, yeye ni nuru, shetani ni giza. Ndio maana nguvu za wachawi zinaitwa nguvu za giza. Ndio maana yule tumemwombea, tumemfungua kutoka kwenye nguvu za giza. Na unapochukua hatua ya kumwamini Kristo, Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa ninachotaka uelewe, nataka nikufundishe au nikukumbushe kwamba nuru thamani yake ni pale itakapong'aa. Kwa hiyo katika kung'aa kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana Yesu anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nuru inapong'aa, giza siku zote lazima likimbie. Kwa thamani ya nuru sio ikiwa imezimika, inapaswa ing'ae. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nikirudi hapa katika kitabu cha Mathayo, katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura 5 ule mstari wa 14, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Haleluya. Katika Yohana tumesoma, anasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Na Yesu anasema watoto wake, watu wake waliomwamini, waliompokea ni nuru ya ulimwengu. Sasa kama mimi na wewe ni nuru ya ulimwengu, kwa hiyo nuru yoyote ili iwe na thamani ni pale itakapokubali kuwashwa na ikawaka, ikang'aa. Kwa hiyo watu wa Mungu, sisi ni nuru ya ulimwengu, lakini nuru hizi hazitakiwi zikae tu, inatakiwa twende tukang'ae gizani, giza litukimbie. Kwa hiyo usiishie kusema mimi ni nuru ya ulimwengu. Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Nuru, je, unang'aa? Je, kwenye giza la mtaani kwako unang'aa? Kwa sababu huwezi ukashinda giza kama hutang'aa. Giza huwezi ukalishinda kwa kuto kung'aa. Nataka nikwambie, usipong'aa tayari giza lazima likufunike. Ndio maana Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani, hata giza halikuiweza. Binti, kijana, mama yangu, baba yangu, wakati umefika kama watu wa Kristo tunapaswa tukang'ae gizani. Tumeitwa kung'aa, sio nuru tu isiyong'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tung'ae. Taa inapofungwa, haijafungwa iwe fashion, ndio maana inawekwa juu. Imefungwa ili tukapowasha humu ndani tuone. Sasa na wewe ni taa ya Mungu, ni nuru ya ulimwengu. Inatakiwa wewe ni wa juu, inatakiwa ufungwe juu, lakini ukubali kuwaka, ukubali kuangaza, ukubali kung'aa. Bila kung'aa, giza litaendelea kukushinda. Haijalishi wewe ni nuru. Nayo nuru yang'aa gizani, hata giza likiweza. Wakati umefika kanisa, tung'ae gizani. Haleluya. Tumeitwa kung'aa. Sisi ni nuru ya ulimwengu, tumeitwa kung'aa. Hatujaitwa tu tuwe sawa sana giza. Hapana, sisi ni wana wa nuru. Tumeokolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Tumehamishwa na kuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake Mungu. Kwa hiyo huku tunapaswa tuangaze, tunapaswa tung'ae. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vitu gani ambavyo vitatufanya tuweze kung'aa? Vitu gani tukivifanya tayari tutaonekana tunang'aa? Majibu yapo hapa kwenye kitabu cha Mathayo. Anasema ni nuru ya ulimwengu. Ni Mathayo 5 kuanzia mstari wa 14 hadi 16. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Mstari wa 15 anasema wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Mstari wa 16 asema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kanisa ni nuru. Wana wa Mungu ni nuru. Ndio maana tunaitwa nyota. Yusufu aliota ndoto. Ya kwanza aliona mgamba, ya pili akaota nyota 11. Na yeye akiwa nyota zinasujudia nyota moja. Kwa anaposema nyota, huyu ni kiongozi. Sasa kama viongozi, kama watumishi wa Mungu, kama watu ni wa Kristo, tumeitwa kung'aa gizani. Bwana Yesu asifiwe.
Tumeitwa kung'aa. Anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze. Kung'aa ni kuangaza. Kazi ya taa ni kuwashwa ili iweze kuangaza wote walioko ndani. Taa isipoangaza haina thamani kuitwa taa. Itakuwa ni kama urembo tu, ni picha ya taa. Ndivyo alivyo Wakristo wengi leo, wamebaki ni picha ya Wakristo. Nataka nikwambie, Mkristo ni yule anayeangaza, ni yule anayeng'aa gizani na giza linamkimbia. Hupasi ukimbie wachawi, inatakiwa wachawi wakukimbie wewe, kwa sababu wewe ni nuru inayong'aa. Hasa nayo nuru ya ng'aa gizani, hata giza halikuiweza. Mpendwa, je, giza linakukimbia wewe unakimbia giza? Je, watu wa giza wanakukimbia au wewe unawakimbia? Na kama bado giza unalikimbia, bado na wewe ndani yako kuna vitu vya giza. Mungu akusaidie sana. Lakini mwana wa Mungu, mtu aliyeitwa na Kristo, mtu aliyeokolewa, Wakristo wa kweli, giza linawakimbia. Giza linawakimbia. Hakuna hata siku moja giza likashinda nuru. Ukiona giza linashinda nuru, ujue hiyo nuru haijang'aa, haijawaka. Lakini kwenye giza, hata ukiwasha njiti ya kiberiti, giza linakimbia. Palipo na nuru, giza halipo. Palipo na mwanga, giza halipo. Sasa sema vivyo hivyo, nuru yenu na iangaze mbele ya watu, asa wapate kuona matendo yenu mema. Wapendwa, kuangaza huku ili tuangaze ni pale tunapofanya matendo mema. Matendo mema ni taa na matendo mabaya ni giza. Kwa tunapofanya matendo mema mbele ya watu, watu wanamtukuza Baba wa mbinguni. Lakini mtu unajiita mtu wa Mungu, unapofanya matendo mabaya, tayari watu wanatukana jina la Yesu. Mungu anatukanwa na mataifa. Kwa hiyo nuru yetu iangaze mbele ya watu. Kwa hiyo wana wa Mungu, ni wakati umefika tuinuke, tudumu katika matendo mema. Katika Efeso 2 sura ya 10 anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende katika hayo. Tumeitwa kufanya matendo mema. Hujaitwa kufanya mabaya kama kweli Yesu yuko ndani yako. Kama kweli unamtumikia Yesu wa kweli, labda awe ni Yesu ba Yesu, awe Yesu ambaye labda si Yesu gani, lakini Yesu huyu kama yuko ndani yako, nataka nikwambie unapaswa kuangaza. Haleluya! Unapaswa nuru yako iangaze, watu waone matendo mema. Kwa hiyo tunapoangaza, macho ya watu wa mataifa wanaona. Watu hawawezi kumtukuza Mungu bila sisi kuangaza katika matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii ni tofauti. Watu wanaabudu, wanasigana, wanasali kanisa moja. Mungu tusaidie. Tunaishi nyakati za hatari. Amua kubadilika leo. Mungu anataka uangaze, maana wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru. Mtumishi mwenzangu, unatakiwa uangaze. Mimi mwenyewe natakiwa kuangaza. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Si kana kwamba mimi halinihusu, hata mimi, maana linakata kote kote. Kwa hiyo tunahitajika, Mungu anataka tuangaze. Asema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Hatuangazi kwa maneno, tunaangaza kwa matendo mema. Mama, fanya matendo mema. Mtumishi mwenzangu, tufanye matendo mema. Haleluya! Watu wapate kuona matendo mema, wamtukuze Baba wa mbinguni. Kwa hiyo kuangaza au kung'aa ni pale tunapofanya matendo mema. Adamu alikuwa na watoto wawili, Kaini na Abeli, watoto wake wa kwanza. Biblia inasema Kaini alikuwa wa mwovu shetani, matendo yake yalikuwa ni mabaya, lakini watoto wa baba mmoja. Leo hii ndani ya makanisa watu wanasema wamemwamini Kristo. Nasema si wote, wapo watu wazuri, lakini matendo yao ni matendo ya Kaini, si matendo ya Abeli. Wanainuka kumzuru, unamzuru ndugu yako katika Bwana. Wengine hata ndani ya familia mnagombana, wengine unagombania mirathi, unataka wazulumu wenzako. Basi kote ukifa, maana hata huyu aliyekufa hizo mali amekufa ameziacha. Wewe unafikiri wewe hutaziacha? Na utakufa utayaacha. Sasa kwani usifanye mema? Unajiona wewe ndo kama vile ndo mtoto, si wengine hawa, yani kama vile alizaa vimbwa. Tenda haki. Tumeitwa kung'aa. Unashangaa anadhulumu mwenzake mirathi, afu anasema amemwamini Mungu, anasema anamhofu Mungu, anamcha Mungu. Ni Mungu yupi? Kama ungekuwa unamcha Mungu kupitia wewe, Mungu angetukuzwa kupitia matendo yako mema. Hakuna. Biblia anasema hatukuja na kitu duniani wala hatutatoka na kitu. Kwa vitu hivi vya dunia, usiumize watu kwa sababu ya vitu vya dunia. Usijeruhi wenzako. Usidhulumu watu. Yesu akasema yale ambayo hamtaki watu wawafanyie, wakiwafanyia mnaumia, na nyinyi ndio moyo wa kwanza, msiwafanyie wenzenu. Chochote unachofanyia wenzako, unachomfanyia mwenzako, hebu vaa viatu, ingekuwa wewe unafanyiwa, ungejisikia? Kwa unapofanya mabaya kwa watu, wewe huangazi, bali wewe ni mwana wa giza. Wewe ni mwana wa giza, huna hata hofu. Wasio wanasema mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni uchungu. Acha hiyo tabia, badilika mwanadamu, badilika. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unaweza ukawa unaumiza watu, unamsengenya, unafanya maajabu, mwingine afukuzwe kazi ili wewe upandishwe. Nataka nikwambie hicho cheo hutakwenda nacho kaburini. Unaumiza, unaweza usivune wewe, lakini unasababisha kizazi chako kivune. Nguvu ya kung'aa, nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza. Giza halikuiweza. Nataka nikwambie, uking'aa hakuna giza itakayoweza. Haijalishi wachawi wamekusudia nini. Nataka nikwambie wewe ni mshindi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa tunang'aa kwa matendo mema. Lakini kitu kingine ambacho kitatufanya tung'ae, haleluya, tusome katika kitabu kile cha mtumishi wa Mungu Daniel, kitabu cha Daniel. Oh, asante Yesu. Kitabu cha Daniel sura 12 mstari wa 3. Nguvu ya kung'aa. Kitabu cha Daniel sura 12 mstari wa 3 anasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Mbele anasema, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Kwa hiyo hekima tunapaswa, ili pia tuweze kung'aa, tunang'aa kwa hekima. Ukikosa hekima, nataka nikwambie utaharibu tu.
Ndio maana Mtume Yakobo anasema mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima aombe. Hekima ni kufanya jambo kwa usahihi, mahali sahihi, kwa wakati sahihi na kwa mtu sahihi. Hekima inakata maneno. Sehemu nyingine anasema, Biblia inasema hekima ni bora kupita silaha za vita. Katika Mhubiri sura ya 8 anasema hekima inamng'arisha yeye, inang'arisha uso wa mtu aliye na hekima. Kwa hekima ni lazima mambo mengine tufanye kwa hekima. Omba Mungu akupe hekima. Biblia inasema mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake kwa mikono yake, na mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba kwa mikono. Sio mikono hii. Si kana kwamba mwanamke ashike tofali ajenge, na si nyumba ya matofali. Hapa mwanamke, mikono yako iko hapa. Unaweza ukabomoa nyumba yako hapa kwa mikono ya mdomo wako. Unaweza ukasababisha ukaachwa kupitia mkono wa mdomo wako. Kwa uwe makini sana, omba hekima ya kuishi na huyo mwanaume. Na mwanaume, omba Mungu akupe akili ya kuishi na huyo mwanamke. Anasema wenye hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Nataka nikwambie kuna mng'ao mtu aliye na hekima. Watang'aa kama mwangaza wa anga. Hapo anasema na hao wanaowaongoza watu wengi kutenda haki, anasema watang'aa kama nyota milele na milele. Kwa unapoongoza mtu kufanya haki, nataka nikwambie hapo unaangaza, hapo unang'aa. Haleluya! Na unapong'aa giza litakuweza. Unapokwenda kuhubiri injili ya kweli, achana injili ya hovyo hovyo. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Oh, unang'aa. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Unapomwongoza mtu anakosea, unamwambia ndugu, hatufanyagi hivi. Unaona mtu kabisa anakwenda kinyume, unapomwita unamkalisha chini, unaongea naye kwa hekima, ndugu, hatufanyi hivi, inatakiwa ufanye hivi, ukiendelea kufanya hivi madhara yake ni hivi. Unapoongoza huku ukaomba pamoja naye, ukamwongoza, ukawa na bidii kuongoza watu, oh, wamjue Mungu, watu wasimame na Mungu, sio unakuwa kikwazo watu wasiende kanisani, wewe ni giza. Lakini kama unaongoza watu watende haki, na wewe ukiwa mbele na wewe unatenda haki, anasema utang'aa kama nyota milele na milele. Nguvu ya kung'aa, nguvu ya kung'aa. Tunapong'aa kuna nguvu, watu wanaona. Tunapong'aa watu wanamtukuza Mungu. Tuking'aa kwa matendo yetu mema, lakini pia tunatakia tung'ae kwa hekima, tujue namna ya kumjibu, tujibu namna ya kuwasaidia watu, sio unajibu jibu ovyo tu. Hapana. Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu, yawe na chumvi, yamfae muhitaji. Kumbuka unapoongea kuna watu wengi wanahitaji, wataka wasikie hekima kutoka kwako. Wakipata hekima ndoa zao zitapona. Wakipata hekima maswali yanaondoka. Ndio inatakiwa neno la Kristo likae kwa wingi ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walio na hekima watang'aa. Kila jambo unatakiwa utumie hekima. Huna hekima, mwambie Mungu akupe hekima, la sivyo utaharibu. Ndio maana Sulemani anaingia tu kwenye ufalme akaomba hekima ya kuingia na kutoka. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa ni muhimu sana, kuna nguvu tunapong'aa, kuna nguvu tunapoangaza. Katika Isaya anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ni mahali gani giza linakusumbua? Leo nimekuletea habari njema, unapaswa kung'aa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa, kwa neno hili, yamkini hujamwamini Kristo. Biblia sana alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake. Kwa hiyo inatakiwa utoke kwanza gizani. Unapomwamini Yesu aliye nuru ya ulimwengu, unapompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikwambie unakuwa nuruni. Sihubiri kwa habari ya dini, maana dini ni za hapa. Yesu hakuleta dini, Yesu ameleta wokovu. Asa kila aaminie apate kuokolewa.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, acha nikuongoze sala toba, alafu utapiga simu yako niweze kuomba na wewe. Ni mahali gani giza, yamkini giza la magonjwa, nitalikemea kwa jina la Yesu. Na Mungu anaenda kutenda. Amini tu. We amini tu, si wewe utakayefanya, ni Mungu atafanya. Wewe mikono yako ni ya kuamini tu, mikono imani. Basi nikuongoze wewe ambaye unasema mchungaji, nahitaji kumwamini huyu Yesu. Giza, nguvu za giza ziziende kunitesa. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua. Naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakukataa shetani na kazi zako zote. Kuanzia sasa ninakupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Roho Mtakatifu ukanijilie, nikafurike. Roho Mtakatifu unisaidie Baba, nikasimame katika neema hii, ni katika jina la Yesu, amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ndugu mtazamaji aliyenifuatisha sala hii. Baba, naomba umbariki, na kupitia sala hii ni hatua ambayo amepiga ya kukukaribia we Mungu. Umesema nikaribieni nami nitakaribia. Hatua nyingine Bwana ni kudumu katika mafundisho ya kulia wokovu na kusimama katika neema hii. Katika jina la Yesu, kuanzia leo wewe ni mwana wa nuru, si mwana wa giza tena, na giza halitakuweza kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, amen. Kwa wewe ambao umenifanyisha sala hii, utatafuta yako makanisa ya FPCT, yako makanisa ya watu pia waliokoka ambao wanahubiri kweli. Ni vizuri pia ukaenda ukamwambia mchungaji, nimepata mahubiri kutoka kwenye katika TV Habari Maalum na nimeokoka. Kwa hiyo atakulea. Lakini pia kuna namba yangu ambayo ni mwisho 54. Baada ya kipindi unitafute baada ya kipindi kumaliza, na nitakusaidia, nitakushauri ili uweze kudumu katika neema hii, na hakika ili giza lisikuweze. Haleluya. Basi ndugu mtazamaji, kama una uhitaji wowote, kwa imani yote yanawezekana. Kwa hiyo utapiga simu yako moja kwa moja, utajitambulisha jina lako na utasema wapi unatokea, na hatimaye nitaomba kwa ajili yako. Na Mungu huyu ninayemtumikia, Mungu aliyeniita na kanitia mafuta kwa Roho wake Mtakatifu, unakwenda kuwekwa huru. Amini tu, huyu Mungu hajawahi kuniangusha. Kila napomuita Mungu amekuwa mwema, wagonjwa wanapona. Mungu akubariki sana. Basi piga simu yako ili tuweze kuomba na wewe, ili uweze kung'aa mahali pa giza. Haijalishi kuna nguvu gani zinatesa ndoa yako, kupitia maombi ndoa yako inakwenda kuwa huru. Haleluya. Haijalishi giza limempeperusha mwenzi wako, nataka nikwambie nuru itamwangazia, ataona njia ya kukurudia. Haleluya. Kwa sababu kuna nguvu katika nuru, kuna nguvu katika kung'aa. Haleluya. Karibu sana, piga simu yako, niko tayari kupokea ili niweze kuomba pamoja na wewe. Nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza. Maandiko yako wazi, giza haliwezi likaishinda nuru inayong'aa. Sio nuru tu, Yesu akasema ninyi ni nuru, lakini anataka tung'ae. Kweli Wakristo, kama hung'ai, wewe ni taa iliyofungwa lakini haijawashwa, au haitaki, au imeungua, au barubu iliyoungua. Kwa hiyo Wakristo wengine sasa na barubu zilizoungua, kwa sababu tumeitwa kung'aa mahali palipo na giza. Sio kuwa na jina kubwa, tumeitwa kung'aa, na Biblia imetuhakikishia giza halitakuweza, wewe ni nuru. Haleluya. Karibu, piga simu niweze kuomba pamoja nawe. Piga simu yako, sasa namba zinapita kwenye skrini yako, utapiga simu, nitaweza kuomba pamoja na wewe. Haleluya. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuzukia. Kwa hiyo tunapokuwa wana wa nuru, tumeitwa tuinuke, tuondoke, tukaangaze. Kanisa ni wakati wa kuinuka tukaangaze.
Si wakati wa kukaa. Yesu yuko karibu. Haleluya. Acha nimpokee huyu mtazamaji. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, naongea na nani kutoka wapi?
Tunaongea na Naomi, niko Manyara.
Naomi kutoka Manyara. Shida yako nini?
Ndiyo baba. Nina uhitaji mchungaji, nina wito. Ninataka kufungua huduma ya nifungue kanisa na mume wangu anakuwa mzito kwa hapo, kwa hiyo ninaomba maombi kwa kweli.
Amina, amina mama. Mungu anaenda kukuinua mama kwa sababu
Ni muda mrefu nilikuwa nikiota, ni muda mrefu, mara nyingi najikuta nina ujauzito, nina mahindi ninalima. Sasa nimeambiwa ni huduma na ni miaka mingi, alafu ila nikiumwa nikienda kuombewa naambiwa nenda kafanye kazi ya Mungu. Wewe
Oh Yesu. Nakwenda kukuombea mama. Mungu atakusimamisha na Mungu atakutumia.
Amina baba, nikitoka hapa nitamshukuru Mungu kwa kweli.
Unaona giza linajaribu kuzuia kwa sababu anajua kabisa ukiangaza kuna maelfu ya watu wengine watamjua Mungu.
Amina, amina baba.
Kwa shetani anajaribu. Mimi nitakwenda kuomba, lakini kama utapata namba yangu pia tutaweza kuomba pamoja. Unasema unaitwa Naomi eh?
Amina baba, asante.
Basi acha niombe. Baba yangu na Mungu wangu, wewe ndiye Mungu unayewachagua watumishi wa kike na wa kiume.
Ndiyo baba.
Baba, namleta Naomi, umeweka kitu ndani na hiki kitu si kikae, unataka kikaangaze. Umesema inuka ukaangaze, lakini kunakuwa na vikwazo na vizuizi, maana siku zote ufalme wa giza unapinga watu wasiangaze. Nami natangaza kwako Naomi, kwa jina la Yesu, toka shetani, kila vizuizi iwe kutoka kwa mume wako, hizo roho zikamwachie mume wako kwa jina la Yesu. Funguka katika jina Yesu. Nayo nuru ya ng'aa gizani, nalo giza likuiweza nuru, kwa sababu Naomi ni mwana wa nuru. Umefunguliwa kuanzia sasa. Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe. Amen. Mungu akubariki sana Naomi. Amen. Acha nipokee huyu. Halo. Halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naongea na nani kutoka wapi mama?
Na Glory toka Boma.
Nani? Unaitwa nani?
Nilikuwa napiga redio habari maalum napiga.
Ni habari maalum. Unasema unaitwa nani?
Na Glory toka Boma.
Meli kutoka Boma.
Ndio.
Aha, unaitwa Meli
Na Glory kutoka Boma.
Glory.
Ndio.
Shida yako nini Glory kutoka Boma?
Anaumwa tumbo, mtoto wangu anaumwa tumbo eh.
Ah, uko nayo hapo, uko naye hapo.
Anatapika damu.
Anatapika damu. Uko nayo hapo, uko naye hapo.
Ndio. Nakuona kwenye TV.
Sasa sawa, nimekuelewa. Basi kama huyo mtoto yuko hapo,
Ndio.
utaweka mkono wako wa kulia kwenye tumbo lake. Anaitwa nani?
Ndio. Glory.
Glory.
Ndio.
Basi acha nimwombee. Baba, katika jina la Yesu, imeandikwa katika Marko, mtaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapata afya. Kuanzia sasa, Glory, ninasimama kinyume hiyo hali ya kutapika. Toka kwa jina la Yesu. Ninakufungua Glory, funguka kwa jina la Yesu. Ninakufungua, hutatapika damu tena kwa jina la Yesu. Uwe huru na uwe mzima kwa jina la Yesu. Umepona, giza la magonjwa likakuachie. Amen. Amina. Mungu akubariki sana Mama Glory.
Amina.
Amen. Mungu ameshasikia na mtoto amefunguliwa Glory.
Amina mtumishi.
Amina. Wasalimie Boma.
Amina baba.
Amen. Amen. Karibu ndugu mtazamaji, acha nimpokee huyu. Halo. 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 Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Halo.
Nakusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Loisi kutoka Temeke.
Loisi kutoka Temeke, shida yako nini?
Nilikuwa na shida uniombee, nahisi nimepungukiwa na nguvu za Mungu.
Umepungukiwa na nguvu za Mungu.
Nahisi kama vile nimeshuka.
Amina, amina. Basi nitakuombea kama kuna vifungo vitakuachia, na sasa inabidi uanze kujibidisha, ujikane, uanze kujitoa maombi ya kufunga, na Mungu atafanya makubwa.
Amen.
Unasema Loisi, eh? Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Loisi. Asante Roho Mtakatifu. Naomba Baba, kama maandiko yanenavyo, wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya. Pokea nguvu mpya Loisi, kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea na uwe huru kuanzia sasa. Na natangaza ile nguvu ya kwanza ikapitilize, Bwana akakuongezee na ukatumike katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amina, amina. Mungu akubariki.
Amen.
Amen. Karibu sana ndugu mtazamaji. Acha nimpokee mwingine pia huyu. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mary kutoka Mwanza.
Mary kutoka Mwanza, shida yako nini?
Shida yangu mimi ni ndoto mbaya, nasumbuliwa na ndoto mbaya. Nakuwa ninaota nipo ziwani. Na mara nyingine nakuwa naota niko shule ya msingi wakati mimi nishamaliza na chuo kabisa, ila naota niko shule ya msingi nafanya mtihani.
Umeolewa eh?
Nimeolewa ndio, na nina changamoto ya kupata mtoto, na hiyo ndoto ninayokuwa naota kuwa niko ziwani, huwa ninaona kwamba nina watoto katikati ya ziwa, nimefungiwa kwenye uzio. Sasa ninapokuwa nimefungiwa kwenye ule uzio, ninaambiwa nikitoka na wale watoto nitakuja kuzaa, nisipotoka kwenye ule uzio sitokaa nikazaa. Na nina changamoto ya kuzaa sasa hivi na miaka 3 kwenye ndoa.
Amen. Basi Mungu amesikia, ameona mateso yako Meli, amini tu. Hayo ni majini mahaba.
Amina.
Mara nyingi sana majini mahaba huwa yanasababisha changamoto, yanafunga. Unashangaa kumbe umeshazaa katika ulimwengu wa majini. Na mara nyingi huwa yanasababisha mengine ndoa kunakuwa na migogoro. Mengine anaondoa hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vita, lakini umeokoka mama.
Nimeokoka na mpenda Yesu, na hata hapa najiandaa kwenda ibadani.
Amina. Sasa acha nikuombee, Mungu anaenda kukufungua kupitia Roho wake Mtakatifu, kupitia jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Eme Baba, katika jina la Yesu namleta Mary katika hiki kifungo cha majini mahaba. Toka huo uzio, ninaupasua kwa jina la Yesu, ninaukata Mary, ninakufungua na hizo ndoa za majini mahaba, ninakufarakanisha nazo, ninakutenganisha kwa jina la Yesu. Na hilo tumbo lako, hebu shika tumbo, shika tumbo lako kwa jina la Yesu. We pepo tasa, we pepo tasa, haya achia tumbo hili kwa jina la Yesu. Ninakufungua Mary, funguka kwa jina la Yesu. Pepo tasa, majini mahaba yakakuachie mara moja kwa jina la Yesu. Na kwa mamlaka niliyopewa kupitia jina la Yesu, Mary, ninakufungua tumbo lako kwa jina la Yesu. Ninakufungua uzao wako. Haya mapepo, achia tumbo mara moja katika jina la Yesu. Na ninatangaza umefunguliwa Mary, na majira kama haya makani utanyonyesha, utakuwa na mtoto katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa tumbo lako limefunguliwa kwa jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai. Kama maandiko yanenavyo, Yesu akasema lolote tutakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mpaka mbinguni. Mary, ninakupa habari njema, tumbo lako limefunguliwa katika jina la Yesu. Unakwenda kuwa na watoto wa kiume na wa kike katika jina la Yesu. Amen.
Amina, barikiwe.
Amina. Mungu akubariki sana Mary, songa mbele.
Amina.
Amina, umefunguliwa.
Amina, amina, barikiwa sana.
Amina, amina. Mungu akubariki.
Amina.
Amen. Basi ndugu mtazamaji, piga simu yako kwa imani.
Nayo nuru ya ng'aa gizani, hata giza halikuiweza. Nataka nikwambie Yesu ni nuru, na Yesu ana nguvu kuliko shetani. Ndio maana alishinda kifo na mauti. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, vizuri ukaitikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naongea na nani kutoka wapi?
Halo.
Nakusikia mama. Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na mama Mage kutoka Sangaji.
Kutoka wapi?
Sangaji.
Sangaji.
Ndio.
Unaitwa Mama Mage. Shida yako nini? Shida yako nini? Shida yako nini mama?
Mtoto tatizo.
Mtoto ana tatizo. Tatizo gani?
Anaumwa, anaanguka.
Anaitwa nani mtoto?
Halo.
Halo. Halo.
Anaitwa Magdalena.
Mtoto anaitwa Magdalena, anaanguka, ana kifafa.
Anaanguka.
Aha, ameanza lini?
Ameanza juzi, hataki shule, anaanguka.
Uko naye hapo?
Hayuko hapa, yuko nyumbani, ametutoroka.
Basi nakwenda kumwombea Magdalena na Mungu anaenda kumfungua.
Hapana, hayupo, ametutoroka.
Sawa, basi ngoja nikaombe mama.
Amina.
Aya, Baba, katika jina la Yesu namleta Magdalena, ninasimama kinyume na hiyo pepo, nasimama kinyume kama ni mizimu.
Amina.
Kwa jina la Yesu, toka pepo la kifafa. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye, ninakufungua Magdalena. Funguka kuanzia sasa. Uwe mzima. Kama ni uchawi wamekurushia, huo uchawi na uharibu popote ulikopeperushwa Magdalena, ukarudi. Ninakuita popote ulipo, nafsi yako popote ulipokamatwa, ninaamuru ikafunguliwe ikawe huru kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea neema, pokea muujiza Magdalena, kuanzia sasa natangaza uzima katika jina la Yesu. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Mungu awabariki sana. Atarudi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Huyo Magdalena atarudi. Amen. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Naongea na nani kutoka wapi?
Eh?
Naongea na nani kutokea wapi?
Mimi niko Korogwe.
Uko Korogwe, unaitwa nani?
Na
Unaumwa nini?
mwili mzima unauma mpaka kichwani mpaka unyayo wazi mwili wote unaniuma.
Mungu anaenda kukuponya sasa hivi. Yesu anaenda kukuponya sasa hivi ukiamini tu.
Amen.
Jina lako nani?
Grace Martin.
Grace.
Grace.
Je?
Grace.
Grace. Unaitwa Grace?
Grace Martin.
Jesse.
Naitwa Grace Martin.
Aha. Basi nikuombee, weka mkono kwenye kifua chako.
Naitwa Grace Martin.
Basi weka mkono kwenye kifua nikuombe.
Grace, Grace.
Jesse. Baba, katika jina la Yesu namleta mama huyu. Nasimama kinyume na kila homa. Hiyo ni mapepo yamekamata huu mwili. Kwa mamlaka niliyopewa ya kutoa mapepo, mamlaka niliyopewa ya kufungua aliyofungwa, kwa jina la Yesu, hilo giza la magonjwa toka kwako, mwachie mara moja kwa jina la Yesu. Naruhusu nguvu ya uzima kuanzia utosi hadi wayo. Funguka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea muujiza katika jina la Yesu. Ninakufungua katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwake Yesu umepona. Kuanzia sasa huumwi tena, maumivu yameondoka na wewe ni mzima katika jina la Yesu. Amen. Amen. Umeshapona, fanya vile ulikuwa huwezi kufanya. Anza kufanya mazoezi, unatembea ukimshukuru Yesu. Yesu ameshakutendea mema. Amen. Amen. Karibu sana ndugu mtazamaji. Hallelujah. Oh, glory to God. Karibu ndugu mtazamaji, piga simu yako ili niweze kuomba pamoja na wewe kwa imani. Yote yanawezekana. Piga simu yako ukiwa na imani, maana imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Baba, habari huko?
Ah, nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Ngoka Jafet.
Ngoka Jafet kutokea wapi?
Naitwa Ngoka Jafet.
Unatoka wapi?
Wewe Kihinda.
Aha, shida yako nini Ngoka Jafet?
Baba, kichwa kinanisumbua sana baba.
Kifua.
Natoka Geita.
Aha, nini unasumbuliwa na nini?
Kichwa kinanisumbua baba.
Kichwa. Basi weka mahali panapouma nikuombee.
Poa baba. Poa.
Weka mahali panapouma.
Baba nimeweka baba.
Baba, katika jina la Yesu nasimama kinyume na kila maumivu ye kwenye kichwa, popote maumivu yalipo, toka kwa jina la Yesu. Ninakufungua Ngoka, natangaza maumivu potea, ondoka kuanzia sasa. We pepo, pepo mwachie Ngoka, toka kwa jina la Yesu. Funguka na uwe mzima kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana Ngoka. Fanya vile kwa uwezi, umeshapona katika jina la Yesu. Amini, Bwana ameshatenda. Amen. Hallelujah. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Imani kutoka Arusha.
Imani kutoka Arusha, shida yako nini?
Baba, naomba tu hapa maisha yamekuwa ni magumu. Napitia changamoto za kimaisha hapa na pale. Kwenye huduma pia napitia changamoto baba, naomba maombi yako.
Amina, amina Imani.
Ndio baba.
Basi acha niombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Imani mtumishi wako. Baba, natangaza neema juu yake. Umesema tukutwike fadhaa zetu, maana wewe unajishughulisha sana na mambo yetu. Baba, naomba ukatende. Umesema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa ni kawaida ya wanadamu, lakini pamoja na jaribu utafanya mlango wa kutokea. Baba, mlango wa kutoka kwa Imani unatoka kwako. Ni wewe Baba tunatazamia ufanye huo mlango kwa jina la Yesu. Pokea mlango wa kutoka kwenye shida ulionayo. Kila changamoto ya kimaisha Bwana kufungulie milango kwa jina la Yesu. Kila vita, na mimi natangaza pokea muujiza kwa jina la Yesu. Imeandikwa katika Efeso 3:20 kwamba atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na yale tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Oh, Imani, pokea neema, pokea matendo makuu ya Bwana. Na katika Isaya 43 mstari wa 4 kwamba atainua watu kwa ajili ya maisha yako, atatoa kabila za watu kwa ajili yako. Pokea kwa jina la Yesu. Kila milango ilikuwa imefungwa, ninaifungua kuanzia sasa. Waliokusahau wakakukumbuke katika jina la Yesu, na Mungu akakuinue kihuduma, na ili jina lake Baba likapate kutukuzwa, ni katika jina la Yesu. Amen.
Asante baba.
Amina. Songa mbele Imani, Mungu hatakuacha.
Mungu akubariki, akutendee mema.
Amina, amina. Amina, amina Baba. Amen. Haleluya. Amen. Piga simu yako niweze kuomba. Haleluya. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mwana wa nuru lazima giza likukimbie. Halo.
Haya, Bwana Yesu
Amina, naongea na nani kutoka wapi?
Mama Dani.
Nani?
Mama Dani kutoka Moshi.
Mama?
Mama Dani kutoka
Ah, Mama Dani kutoka wapi?
Moshi.
Moshi. Shida yako nini mama?
Naomba muombee mtoto wangu Danieli. Usiku anawezeka. Alafu anasoma form 1. Hayuko vizuri kimasomo. Ndiyo.
Amina, amina. Basi yuko hapo? Hayupo shule?
Yuko shuleni bado.
Ah, sasa basi acha niombe. Baba, katika jina la Yesu umesema mshike sana elimu, simwache ende zake. Baba, tazama mtoto Dani, Roho Mtakatifu naomba ukamuokoe. Hizo roho iwe ni za mizimu, toka zikamwachie mara moja kwa jina la Yesu. Namtenganisha na hizo roho kwa jina la Yesu. Kuanzia leo asiweweseke tena usiku. Kwa jina Yesu namficha mikononi mwako Bwana Yesu, ninamuweka mikononi mwako, ninavunja nguvu za giza kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Funguka na uwe huru na uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea muujiza, pokea muujiza katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Damu yako ya thamani kanene mema. Asante Baba kwa sababu umemfungua Dani. Namleta na mama Dani, ukampe neema pia akazidi kusimama kwenye imani kwa ajili ya familia yake. Ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza baraka, natangaza kufunguliwa kwa Daniel. Ni katika jina la Yesu. Amen. Amina. Wasalimie wote huko, tunawapenda. Amina, amina. Amen. Karibu ndugu mtazamaji, acha nipokee na huyu. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi, Emmanuel tena.
Aha, nani?
Ongea naye.
Unaitwa?
Ongea na bibi hapa, nataka muombee.
Aha, nani? Halo?
Elizabeth.
Elizabeth, nikuombe nini Eliza?
Elizabeth. Elizabeth.
Shida yako nini Elizabeth?
Halo. Kifua inanisumbuaga.
Nini?
Kifua.
Kifua. Basi weka mkono kwenye kifua nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa sababu unaponya. Kwa jina la Yesu, nayo nuru ya ng'aa gizani wala giza halikuiweza. Nasimama kinyume na maumivu ya kifua kwa Elizabeth. Toka kwa jina la Yesu. Funguka. Pokea muujiza. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa Eliza, umepona kifua. Vile ulikuwa unasikia maumivu hutasikia tena. Muujiza umeshatendeka kwa jina la Yesu. Pokea na uwe huru katika jina la Yesu. Amen. Amina. Amina.
Barikiwa sana baba.
Amina, amina. Aya. Amen. Piga simu yako niweze kuomba na wewe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Halo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naongea na nani kutoka wapi? Uko hewani na kusikia. Ni nani mwenzangu, natokea wapi?
Naongea na Mariam Daudi kutoka Katoro.
Katoro, Mariamu, shida yako nini?
Shida yangu kuna mtoto wangu anaumwa tumbo.
Mtoto wako anaitwa nani anayeumwa tumbo?
Anaumwa tu, na mtoto wangu anaumwa tumbo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Rehema Stefano.
Rehema yuko hapo?
Rehema Stefano.
Nehema yuko hapo? Neema.
Hapana, siko naye, yuko nyumbani, mimi nimeenda kwa mpendwa.
Aha, basi weka mkono kwa niaba kwenye tumbo lako.
Amina.
Amen. Baba, katika jina Yesu namleta Mariamu kwa jina la Yesu. Tazama, ameweka mkono kwa imani kwenye tumbo lake, ni ishara ameweka kwenye tumbo la mtoto wake Neema. Kwa jina la Yesu, hilo tumbo ambalo linakusumbua Neema, toka shetani. Kama ni majini, ninakufungua Neema.
Ukafunguliwe kuanzia sasa. Hutasikia tena maumivu. Pokea uponyaji Neema. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Funguka Neema, na umepona kuanzia sasa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amina.
Amina. Mungu akubariki sana Mariamu.
Amina baba, pia nawe ubarikiwe.
Amina. Wasalimie huko wote Katoro, tunawapenda.
Amina.
Mvua zinanyesha huko?
Hapana, leo haijanyesha.
Amina. Mungu awabariki sana.
Amina, pia nawe ubarikiwe.
Aya, asante sana. Amen. Karibu sana ndugu mtazamaji. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mchungaji, samahani nimerudi tena hewani.
Nani mwenzangu?
Naomi, niko Manyara.
Naam, naam.
Baba, niko kuna kozi fulani ninaisomea ya Kiingereza. Nilikuwa naomba Mungu anifungue ufahamu wangu ili niweze kushika haraka. Alafu pia kuna eneo letu liko huko Arusha, tulikuwa tunaomba Mungu liuzike kwa bei nzuri. Mahitaji yetu haya na Mungu.
Amina, amina.
Saidie baba yangu na
Amina, amina. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mjakazi wako Naomi. Baba, anatangaza neema. Tazama yuko kwenye kozi ya Kiingereza. Baba, wewe ndiye unayetupa kufahamu. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, Baba, maandiko yananena atawafundisha na kuwaongoza kuanzia leo, kuanzia sasa. Naomi, kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu akakuongoze katika hiyo kozi, ukafanikiwe, ukaelewe na fungua ufahamu wako kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Funguka kuanzia sasa kila hali ya kutokuelewa, na kuanzia sasa utaelewa katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Na uleta pia eneo ambalo liko Arusha, na kuanzia sasa nafungua pande zote nne, nafungua mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Bwana, likapate watu wateja wa kununua, tena si bei ndogo, ni bei nzuri. Pokea hilo eneo likauzike kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Funguka na kuanzia sasa pokea muujiza. Bwana amesikia na imekuwa katika jina la Yesu. Amen. Amina. Mungu akubariki sana mama.
Amina baba, asante.
Amina. Songa mbele kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen. Haleluya. Piga simu yako. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Teddy kutoka Kigamboni.
Teddy kutoka Kigamboni, shida yako nini ili tuweze kufukuza giza?
Mimi shida yangu, yaani usiku nilikuwa nimelala nikaota kwamba nilikuwa kama naomba. Sasa yale maombi yakaishiwa nguvu. Yalivyoishiwa nguvu nikanyanyuka nikaanza kuomba. Baadaye tena nimekuja kulala, naota nipo shule ninafanya mtihani. Huo mtihani wenyewe sikuufanya. Nimekuja narudi hivi nakuta wameshakusanya mtihani. Ndoto yenyewe ikawa imeishia hapo. Nilivyoamka hapa naumwa. Yaani humu kwenye koo, humu kuanzia kwenye koo mpaka kichwa mpaka macho. Yanauma sana.
Ese, hii ni vita, wataka kukurudisha nyuma, lakini usikubali, na tunakwenda kuomba, amini tu. Hilo koo inaenda kupona na unakwenda kuwa huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Umesema naitwa Teddy.
Teddy Stefano.
Amen. Basi utaweka mahali panapouma. Baba, katika jina la Yesu namleta Teddy. Roho Mtakatifu, ninakusii Baba kwa ajili ya dada huyu. Toka we pepo, kila vita ambayo ulikutana nayo katika ulimwengu wa roho ukiwa umelala, hao maadui wanaokurudisha nyuma, toka kwa jina la Yesu. Roho za kucheleweshwa, roho za kurudishwa nyuma, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, funguka Teddy. Haya maumivu kwenye koo ninatoesha, nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka sasa. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Ninakuweka huru katika jina la Yesu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Ninatangaza wewe ni mshindi Teddy. Wewe ni mwana wa nuru Na kuanzia leo natangaza giza litakuweza. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Katika jina la Yesu, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Teddy, Mungu akubariki. Songa mbele, anza kufanyia mazoezi, mshukuru Mungu. Mungu ameshatenda.
Amina.
Shetani ni muongo na ameshindwa.
Ameshindwa kwa jina la Yesu.
Amen. Haleluya. Basi ndugu mtazamaji, acha awe huu wa mwisho kwa ajili ya muda wetu. Halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Injuka Mgelwa.
Unaongea na?
Na Injuka Mgelwa.
Enjo.
Injuka.
Injuka. Unapiga simu kutoka wapi mama?
Kutoka hapa
Wapi? Wapi?
Buungo.
Injuka, shida yako nini mama?
Ni kifua baba kinanisumbua.
Paka sasa hivi? Basi mama, weka mkono wako hapo kwenye kifua. Ninakwenda kumuita Yesu na Yesu anaenda kukuponya.
Aya, na lingine maombi ya nilikuwa ni muombaji sana, maombi yamekata, Roho Mtakatifu amepotea.
Basi Roho Mtakatifu anakuja, atakujilia na Mungu anakwenda kukupa nguvu mpya. Eme Baba, nakushukuru kwa ajili ya Injuka kwa jina la Yesu. Mama huyu tazama, anasumbuliwa na maumivu katika kifua. Ninasimama kinyume kama Bwana ishivyo kwa jina la Yesu. Hayo maumivu toka kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Funguka. Kwa imani yote yanawezekana. Injuka, umepona kwa jina la Yesu. Na achilie ule moto wa maombi, ile nguvu ulikuwa unaomba, Roho Mtakatifu ukamjilie tena. Kama kuna sehemu alikuacha, Baba mrehemu, na Roho Mtakatifu kamjilie, ikawe kama zamani na zaidi, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu, uwe mzima kuanzia sasa. Pokea muujiza wako. Amen.
Amina.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, amina. Ndugu mtazamaji, muda wetu si rafiki, natamani tuendelee, lakini muda wetu umekwenda. Haleluya. Acha nipokee huyu. Nadhani muda umekwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina kama nilivyojitambulisha, naitwa Mchungaji Wilson Chiusa, niko hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo napatikana pia katika namba 0654 12 76 54. Kwa ushauri na maombezi utanipigia, nitakusaidia na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.